Serikali haitapuuza wala kudogosha mchango wa NGO kwenye maendeleo ya nchi yetu kwenye nyanja zote, nyanja za kiuchumi, nyanja za kiutawala bora na nyanja za kijamii. Kwa nini? Kwa sababu ni mdau muhimu. Mashirika yote yaliyoko hapa tumeambiwa hapa, na wakati napita kwenye mabanda nimeambiwa nchi yetu tunayo mashirika 9777. Kwani haya yote yanamhudumia nani? Mtanzania. Kazi ya serikali ni kumhudumia nani? Mtanzania. Ukiangalia utaona kuwa kazi ya mashirika haya ni kuisaidia serikali kuweza kutekeleza wajibu wake kwa urahisi zaidi, kwa kuwafikia watu kwa urahisi zaidi, na kwa vyovyote vile, kwa wakati wowote. Hayawezi kuwa adui wa serikali, bali mdau muhimu na mshirika wa maendeleo ya Watanzania. Leo tumeambiwa hapa fedha zilizopatikana kwenye mashirika haya trilioni 2.6 zimezunguka nchi nzima. Inawezekana mtu kuzitaja hapa akaona rahisi, lakini jiulize ni bodaboda wangapi walipata fedha kutokana na NGO? Jiulize ni mama ntilie wangapi waliuza chakula chao kwa watu waliokuwa wanapata mafunzo ama waliokuwa kwenye shughuli mbalimbali za zaki hizi. Jiulize ni watu wangapi wameajiriwa kutokana na fedha hizi. Tumeambiwa zaidi ya watu 21,000 wameajiriwa kwenye nchi hii kutoka kwenye sekta hii ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Na watu wangapi maisha yao yameokolewa kwenye nyanja za afya, na watu wangapi wamepata huduma wakati wa manyanyaso mbalimbali ya kijinsia ama manyanyaso ya kudhulumiwa shughuli zao mbalimbali kwenye jamii walizonazo. Kazi hii ilipaswa kufanya na serikali peke yake, lakini ninyi mmekuwa mstari wa mbele kuisaidia serikali kutekeleza malengo hayo. Na kwa sababu hiyo ninyi hamwezi kugeuka kuwa adui wa serikali, ninyi mtabaki kuwa rafiki wa serikali, mdau wa serikali na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi nimesimama hapa kama wakili mwaminifu wa serikali hii kuambieni kwamba serikali itaendelea kuunga mkono juhudi zenu mlizonazo kuhakikisha kuwa mambo mnayoyafanya yanawanufaisha Watanzania, kwanza kuwaondoa kwenye umaskini na kuboresha hali zao na kuwapa furaha kama Watanzania wa daraja la juu kwenye nchi yao. Kwa hiyo niwatakie kila la heri na kuwaombea kuwa muendelee kufanya kazi yenu huku mkitembea kifua mbele kuwa serikali inatambua mchango wenu.